جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Semeni Bidayatul Hidaya.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waltakun awqatuka, na ziwe nyakati zako, baada salati, baada ya swala, ila tului shamsi, mpaka kutokea jua, muwazzaatan, ni zenye kugawanywa, ala arba'i wadhaifa, juu ya wadhifa nne. Wadhifatin, wadhifa fi da'awati, katika dua, wa wadhifatin, na wadhifa fi ladhkari, katika adhkar, watasbihati, na kumsabihi Mwenyezi Mungu, watukariraha, na uzikariri, fi musabbihatin, katika tasbihi moja, wa wadhifatin, na wadhifa fi qiraati lqurani, katika kusoma Quran, wa wadhifatin, na wadhifa fi tafakkuri, katika kufikiria. Fatafakkar, fikiria, fi dhunubika, katika madhambi yako, wa khatayaka, na makosa yako, wa taksirika, na kupunguza kwako, fi ibadati maulaka, katika kumwabudu mola wako, wa taarudhika, na kukingamia kwako, liiqabihi, kwa mateso yake, alalimi, yenye kutia utungu, wa sakhatihi, na hasira zake, aladhimi, kubwa. Waturatiba awqataka, na uzipangilie nyakati zako, bitadbirika, kwa kupekesha kwako, auradaka, nyuradi zako, fi jamii yaumika, katika siku yako yote, litatadaraka bihi, ili utadaraki kwayo, ma kile ambacho faratta, umekipunguza, min taksirika, kutokamana faratta, umekitanguliza, min taksirika, kutokamana na upungufu wako. Watahtariza, na ujikinge, min ataarudhi, kutokamana na kuaridhia, lisakhati llahi, kwa hasira za Mwenyezi Mungu, alalimi, zenye kutia utungu, fi yaumika, katika siku yako. Watanwi lkhaira, na unuie kheri, lijamii lmuslimina, kwa Waislamu wote. Watazima, na uazimie, alla tashtaghila, kuwa usijishughulishe, fi jamii naharika, katika mchana wako wote, illa bitaati llahi taala, isipokuwa kwa taa ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Watafsila, na upambanue, fi qalbika, katika moyo wako, ataati allati, zile taa ambazo, taqdiru, waweza, alaiha, juu yake, watakhtara, na uchague, afdalaha, bora yake zaidi. Watataamala, na utaamali, bihaiati asbabiha, kwa kipambo cha sababu zake. Na katika kitabu chingine hapa kwenye sherehe yangu ameandika watataamala bitahyiati asbabiha, kwa maana ya kuziandaa sababu zake. Hapa ameandika bihaiati, kipambo, asbabiha, cha sababu zake, litashtaghila biha, ili ujishughulishe nazo. Wala tada, wala usiache, anka, na wewe, atafakkura, kufikiria, fi qurbi lajali, katika kukurubia maajali mauti, wa hululi lmauti, na kushukia mauti, alqatii, yenye kukata, lilamali, matarajio, wa khuruji lamri, na kutoka jambo, ani likhtiyari, na khiyari, wa husuli lhasrati, na kupatikaniwa majuto, wanadamati, na majuto, wa tuli lightirari, na urefu wa kughurika. Waliyakun, na iwe, min tasbihatika, kutokamana na tasbihi zako, wa adhkarika, na dhikri zako, ashru kalimatin, ni vilma 10. Ihdahunna, moja ya hivyo vilma 10, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamut biyadihi lkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Athaniyatu, kilma cha pili, la ilaha illa Allahu lmaliku lhaqu lmubin. Athalithatu, kilma cha tatu, la ilaha illa Allahu lwahidu lqahhar rabu lsamawati walardi wama bainahuma alazizu lghaffar. Arrabiatu, kilma cha nne, Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim. Alkhamisatu, kilma cha tano, subuhun qudusun rabbul malaikati waruh. Assadisatu, kilma cha sita, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Assabi'atu, kilma cha saba, astaghfirullaha alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi wa as'aluhu at-taubata wal maghfirata. Athaminatu, kilma cha nane, allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Tafsiri tukirudi mara pili. Atasiatu, kilma cha tisa, allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Alashiratu, kilma cha kumi, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Tukarriru kulla wahidatin, utakariri kila kilma kimoja, min hadhihi lkalimati, kutokana na vilma hivi, imma miata marratin, imma mara 100, au 70 maratan, au mara 70, au 10 marratin, au mara 10. Wa huwa, na hiyo mara 10, aqalluhu, ndio uchache wake zaidi. Liyakuna almajmuu, ili iwe mkusanyiko, miatan, ni 100. Walazim hadhihi aladhkara, lazimiana na hizi dhikri. Wala tatakallam, wala usizungumze, qabla tului shamsi, kabla ya kutokea jua. Fa fil khabari, katika hadithi, anna dhalika, ni kuwa hilo, afdalu, anna dhalika, ni kuwa hilo, afdalu, ni bora zaidi, min i'taqi thamani riqabin, kuliko kuwacha huru shingo nane, min waladi Ismaila, kutokana na watoto wa Ismail, ala nabiyina, ziwe juu ya mtume wetu mtukufu wa daraja, wa alaihi, na ziwe juu ya Nabii Ismail, assalatu wassalamu, rehma na amani. Ani, napendelea, bilistimali, kwa kutumia, lidhalika, hilo, ila tului shamsi, mpaka kutokea jua, min ghairi an yatakhallalahu kalamun, pasi na kuingilia kati hiyo maneno. Leo tumesoma nyingi kidogo kwa sababu hatusomi fiqhi hadhir. Leo tumesoma nyingi na pia nyingi ni adhkari adhkari. Turegeleni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waltakun awqatuka, na ziwe nyakati zako, baada salati, baada ya swala, swala ya alfajiri, ila tului shamsi, mpaka kutokea jua, muwazzaatan, ziwe zimegawanywa hizo nyakati, ala arba'i wadhaifa, juu ya wadhifa nne, juu ya kazi nne. Wadhifatin, kazi moja, fi daawati, katika dua, wa wadhifatin, na kazi nyingine, fil adhkari, katika adhkari, watasbihati, na kumsabihi Mwenyezi Mungu, watukariraha, na uzikariri hizo adhkari na tasbihi, fi musabbihatin, katika tasbihi moja, wa wadhifatin, na kazi nyingine, fi qiraati alqurani, katika kusoma Quran, wa wadhifatin, na kazi nyingine, fi tafakkuri, katika kufikiria. Fatufakira, ufikirie, fi dhunubika, au fatafakkar, sawa. Fatafakkar fi'lu amri, fikiria, fi dhunubika, katika madhambi yako. Fatafakkar, fikiria, fi dhunubika, katika madhambi yako, wa khatayaka, na makosa yako, wa taksirika, na kupunguza kwako, fi ibadati maulaka, katika kumwabudu mola wako, wa taarudhika, na kukingamia kwako, Liiqabihi lalimi, kwa mateso yake makali. Wasakhatihi ladhimi, na hasira zake kubwa. Waturatiba auqataka, na uzipangilie nyakati zako, bitadbirika, kwa kupeleka kwako, auradaka, nyuradi zako, fi jamii yaumika, katika siku yako yote. Litatadaraka bihi, ili utadaraki kwayo, ma kile ambacho farratta, umekitanguliza, min taksirika, kutokamana na mapungufu yako. Watahtariza, na ujikinge, min ataarudhi, kutokamana na kukingamia, kuaridhia, ndi hiyo kukingamia, lisakhati llahi, kwa hasira za Mwenyezi Mungu, alalimi, kali, fi yaumika, katika siku yako. Watanwi, na unuie, alkhaira, kheri, lijamii lmuslimina, kwa Waislamu wote. Watazima, na uazimie, alla tashtaghila, kuwa usijishughulishe, fi jamii naharika, katika mtana wako wote, illa bitaati llahi taala, isipokuwa kwa taa ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Watufassila, na upambanue, fi qalbika, katika moyo wako, ataati allati, zile taa ambazo taqdiru alaiha, waweza juu yake. Watakhtara, na uchague, afdalaha, bora yake zaidi. Watataamala, na utaamali, bihaiati asbabiha, kwa pambo la sababu zake, litashtghila biha, ili ujishughulishe nazo hizo twaa. Wala tada, wala usiache, anka, na wewe, atafakura, kufikiria, fi qurbi lajali, katika ukuruba wa mauti, wa hululi lmauti, na kushukiwa na mauti, alqatii, yenye kukata, lilamali, matarajio, wa khuruji lamri, na kutoka jambo, ani likhtiyari, na khiyari, wa husuli lhasarati, na kupatikaniwa majuto, wanadamati, na majuto, wa tuli lightirari, na urefu wa kudanganyika. Waliyakun, na iwe, min tasbihatika, kutokamana na tasbihi zako, wa adhkarika, na dhikri zako, ashru kalimatin, ni vilma 10, ihdahunna, moja ya hivyo vilma 10, la ilaha illa Allahu, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hapana jinsi ya mshirika kwake yeye, lahul mulku, ni wake yeye ufalme, walahul hamdu, na ni yake yeye himdi, yuhyi, yuwahuisha, wayumitu, na yuwafisha, wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, hayyun, yuko hai, la yamutu, hafi, biyadihi, katika mkono wake, alkhairu, kuna kheri, wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Athaniyatu, kilima cha pili, la ilaha illa Allahu, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, almaliku, mfalme, alhaqu, haqi, almubinu, mwenye kuweka wazi. Athalithatu, kilima cha tatu, la ilaha illa Allahu, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, alwahidu, mmoja, alqaharu, mwenye kutendesha nguvu, rabbu samawati, mlezi wa mbingu saba, wal ardhi, na ardhi saba, wama bainahuma, na kilichoko kati ya mbili hizo, alazizu, mwingi wa ushindi, alghafaru, mwingi wa kusamehe madhambi. Arabiatu, kilima cha nne, subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu, walhamdulillahi, na kila jinsi ya sifa njema ni zenye kumthubutikia Mwenyezi Mungu. Wala ilaha illa Allahu, na hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wala haula, wala hapana jinsi ya hila kufanyia maasia, wala quwwata, wala hapana jinsi ya nguvu ya kufanyia taa, illa billahi, illa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, alaliyi, mtukufu, alazimi, mkubwa. Alkhamisatu, ya tano, subuhun, mwingi wa kutakasika, qudusun, mwingi, subuhun, mwingi wa kufanyiwa tasbihi, Qudusun, mwingi wa kutakasika. Rabbul malaikati, mlezi wa malaika, wa ruhi na Jibrili. Subuhun, mwingi wa kufanyiwa tasbihi. Qudusun, mwingi wa kutakasika. Rabbul malaikati, mlezi wa malaika, wa ruhi na nani? Na Jibrili. Asadisatu, kilima cha sita, subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu, wa bihamdihi, na kwa himdi zake. Subhanallahi, utakatifu wa mawi ni wa Allah alazimi, mkubwa. Asabiatu, kilima cha saba, astaghfirullaha, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu, alazima, mkubwa, alladhi, ambaye, la ilaha, hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye, alhayu, aliyoko hai, alqayyumu, mwenye kusimama kwa nafsi yake. Wa asaluhu, alqayyumu, mwenye kusimama sana na nafsi yake. Wa asaluhu, na muomba yeye, at-taubata, toba, walmaghfirata, na msamaha. Athaminatu, kilima cha nane, allahumma, ewe Mola, la mania, hapana jinsi ya mwenye kuzuia, lima, kwa kile ambacho, ataita, umetoa, wala mutia, wala hapana jinsi ya mwenye kutoa, lima, kwa kile ambacho, manata, umekizuia. Tafsira Mambrui yasema allahumma, ewe Mola, la mania, hapana jinsi ya mwenye kuzuia, lima ataita, kwa kile ulichokupa. Tafsiri ni hivyo, lima ataita, kwa kile ulichokupa. Wala mutia, wala hakuna mwenye kumpa, lima manata, kwa ulichozuia. Wala radda, wala hapana jinsi ya mwenye kuregesha, lima, kwa kile ambacho, qadaita, umekihukumu. Wala yanfau dhal jaddi, wala haumnufaishi mwenye ukwasi, minka, kutokamana na wewe, aljaddu, ukwasi. Atasiatu, kilima cha tisa, allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammadin, msalie Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na juu ya jamaa za Muhammad, wa sahbihi, na sahaba zake, wasallim, na amani. Alashiratu, kilima cha 10, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, alladhi, ambaye, la yadhuru, halidhuru, maasmihi, la yadhuru, hakidhuru, la yadhuru, hakidhuru, maasmihi, pamoja na jina lake, shay'un, kitu chochote, fil ardhi, katika ardhi, wala fis samai, wala katika mbingu. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, as-sami'u, ni mwingi wa kusikia, al-alimu, ni mwingi wa ujuzi. Tukariru, utakariri, kulla wahidatin, kila moja, min hadhihi lkalimati, kutokana na vilma hivi, imma miata maratin, imma mara 100, au 70 maratan, au mara 70, au 10 maratin, au mara 10. Wa huwa aqalluhu, na huo ndio uchache wake zaidi. Liyakuna almajmuu, ili uwe mkusanyiko, miatan, 100. Walazim hadhihi aladhkara, lazimiana na hizi dhikri. Wala tatakallam, wala usizungumze, qabla tului shamsi, kabla ya kutokea jua. Fa fil khabari, katika hadithi, anna dhalika, ni kuwa hilo, afdalu, ni bora zaidi, min i'taqi thamani riqabin, kuliko kuwacha huru shingo 8, min waladi Ismaila, kutokana na watoto wa Nabii Ismail, ala nabiyina, ziwe juu ya mtume wetu mtukufu wa daraja, wa alaihi, na ziwe juu ya Nabii Ismail, assalatu wassalamu, rehma na amani. Ani, napendelea, bilistimali, kwa kutumia, lidhalika, hilo, ila tului shamsi, mpaka kutokea jua, min ghairi an yatakhallalahu, pasi na kuingilia kati hiyo, kalamun, maneno. Someni hizo.
Katika kufikiria, fatafakar, basi fikiria, fi dhunubika, katika madhambi yako, wa khatayaka, na makosa yako, wa taksirika, na mapungufu yako, fi ibadati maulaka, katika
Na kulingamia.
Na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika leo ambayo tumesema kidogo imekuwa ndefu tukilinganisha na darsa zilizotangulia za Bidayatul Hidaya, Al-Imam Al-Ghazali asema baada salati al-fajr. Al-Imam Al-Ghazali asema baada salati al-fajr mpaka kutokea jua, ikiwezekana ufanye mambo manne. Hii ni zile dakika zako kuanzia salatu al-fajri mpaka jua kutokea. Jaribu hapa katikati upange mambo mangapi? Manne. Zile nyakati uzigawanye mara nne. Mara ya kwanza asema fi da'awati, uwe na muda wa kusoma dua. Pili, fil adhkari wat tasbihati, uwe na muda wa kuleta adhkar na kuleta tasbihi. Tatu, uwe na muda fi qiraati alquran. Nne, uwe na muda fi tafakkur. Katika mambo ambayo ni makosa ni watu kuzungumza mazungumzo ya dunia baada salati alfajri. Sunna baada salati alfajri, mtu afai kuzungumza jambo lolote la kidunia. Kama huna kabisa, nyamaza mpaka jua litokee, ndio kama una mambo ya dunia uanze kuzungumza. Uko mwisho mmeona hadithi kwamba ukinyamaza baada salati alfajri, kama hukuzungumza mambo ya dunia kabisa, ni afdalu min i'taqi thamani riqabin min waladi Ismail. Kwa hivyo jaribu hizi nyakati usigawanye mara nne. Uwe na wakati wa kuleta adhiya, uwe na wakati wa kusoma Qur'ani, uwe na wakati wa kuleta adhkari, kisha uwe na wakati wa kuketi tu wafikirie yale makosa yako ulimkosea Mwenyezi Mungu, madhambi ambayo kwamba umeyafanya. Tufahamiana mashekhe. Mbele akatuambia, akatutajia vile zile adhkari ambazo ni bora zaidi uzilete baada salati alfajri. Na yeye Alimamu Al-Ghazali ametutajia adhkari 10, ameziita ashru kalimatin. Adhkari zenyewe ni hizi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, utasoma mpaka mwisho. Asema ni vizuri hizi adhkari kila kilima kimoja ukileta mara 100. Ina maana ikiwa kila adhkari utaleta mara 100 zitakuwa ni ngapi zote hizo? Naam, ni 1000. Hauwezi kuleta 100 kwa sababu una shughuli, una mambo, una nini, basi hamna hamna, lete 70. Tufahamiana? Hamna hamna, huwezi 70, lete ngapi? 10. Kwa jumla angalau zifike hizo 100. Lakini usiishi kama namna atakuja kutuambia huko mbele Imam Ghazali, kuna maneno atakutuambia maneno mazuri. Usiishi kama mnyama anavyoishi. Kuna mlango huko mbele atakuja kutuambia usiishi kama mnyama anavyoishi. Mnyama anavyoishi, akiamka asubuhi yeye huja kutafuta kula tu. Mshamuona mbuzi au mshaona mbuzi baada alfajiri wamekaa waleta uradi, la ilaha illa Allah. Mshakusikia hiyo? Na wala halitotokea ila yaumi alqiyama. Hadhiri, halitotokea ila yaumi alqiyama. Sasa wewe mwanadamu usiishi maisha ya mbuzi. Katika mambo makubwa, kumalizia darasa letu, katika mambo makubwa tunayoyakosea sisi ni mwanadamu akiamka asubuhi yuko mbio tu na kazi, hana time hata ya kuleta adhkar. Hizi adhkari ndio hirizi. Hakuna dharura ya kwenda kufungua hirizi ya mkono, wala hakuna dharura kwenye kiuno na kipande kisi cha hirizi. Kambeni mkono ni mkono wa mtoto limfungwa hivi, ukiela nalo, ukioga waoga nalo, hapa hakuna dharura. Hizi adhkari hizi ambazo tunazileta asubuhi na jioni, hii ndio hirizi tosha. Ukileta hizi adhkari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukukinga. Na lao utasoma fadhila ya hizi adhkar ambazo twaleta asubuhi na jioni, utaona ni fadhila kubwa sana. Katika zile kuna adhkari ambazo ukizisoma asubuhi, mchana mzima hata mchawi akakoroga uchawi haukupati.
Katika hizo kuna adhkari ambazo ukizileta kama ni jioni, shetani hawezi kukaribia. Katika hizo kuna adhkari ambazo ukizisoma hata nyoka akiwa yuko nyumbani mathalan anjificha, ukisoma zile adhkari yule nyoka atajitokeza mahali paruanja kabisa na atauliwa. Lakini walakin akthara nnasi la yaalamuna, wengi wa watu hawajui. Na Al-Imamu Al-Haddad, Mwenyezi Mungu amrahamu, tumemaliza hii bidaya leo. Na Al-Imamu Al-Haddad, Mwenyezi Mungu amrahamu, Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, Qutbul Irshad wa Ghawthul Bilad, amekusanya, ameturahisishia, akatukusanyia uradi wa alfajiri ambao ndio hii Alwirdu Latif tunayoisoma asubuhi hapa kwetu, na ndio ambao kwamba tumeisoma Mambrui miaka nenda miaka rudi. Ametukusanyia Alwirdu Latif, na jioni ametukusanyia ile Ratibul Haddad. Hizi zote ni zake yeye. Zile nyuradi alizozikusanya Alimamu Al-Haddad, nataka muelewe, hakuna chake hata kimoja. Ile Alwirdu Latif, kuanzia uradi wa kwanza tukiamka ile saa 10 kabla ya adhana ya pili, ule uradi tunaosoma ule hadhiri, baada ya kuswali tunaposoma zile wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi, tukasema mara 40. Kisha baadaye watu wakapeana mkono wakamswalia Mtume, wakaketi wakaanza uradi wa pili. Zile zote Alimamu Al-Haddadi amezipanga, lakini si kwamba labda ametoa ni kila moja katika ile ina hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alichokifanya Imam Haddad amefanya nini? Amezikusanya mahali pamoja kuwarahisishia kina sisi ambao lau asingelitukusanyia tulikuwa hatujui tuzipate wapi, kwa sababu vitabu hatuna. Uradi wa jioni zile kina bismillahi alladhi a'udhu bikalimati, zile zote ni hadithi za Mtume, si kwamba labda Imam Haddadi ameketi akaamua kutunga yeye. Zote ni hadithi ya Mtume. Mtume anasema ukisema bismillahi alladhi la yadhuru a'udhu bikalimati llahi, yeye Imam Haddadi huichukua kaiweka. Tufahamiana mashekhe? Kwa hivyo mtu asidharau hizi nyuradi kwa sababu ndio kinga ya Muislamu, ndio kinga itakayomsaidia mwanadamu katika matatizo. Tumefahamiana mashekhe? Basi hiyo ndio darasa yetu ya leo, nikitaraji inshallah mtazitilia maanani hizi adhkari. Na aliyekusanya si Imam Haddadi peke yake, ziko adhkari nyingi. Kuna Ratibul Attas ambao ni uradi mzuri sana. Lau mwanadamu angelikuwa ana mazoea ya kusoma Ratibul Attas, utakwenda kuona ndani pia kila dua Al-Imam Al-Attas amechukua ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na sisi, na tujalie tuzoee kusoma nyuradi, tuingiapo, tutokapo, tusimamapo, tuketipo, popote tuwe tukileta nyuradi, ili Mwenyezi Mungu na sisi atuhifadhi na tukinge kama alivyowahifadhi wema na akawakinga wema waliopita. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, kesho tutaendelea na fiqhi, tutajaribu kidogo tutoke mapema. Bwana mkubwa atatuamsha mapema kesho inshallah, ili tuje tuwahi kusoma fiqhi na tasawufi kama ada. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina, rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, wa akhillat khiyama ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar, وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.